Online TV, elimu na maarifa.
Taasisi za Kiislamu zinamalizana. Taasisi za Kiislamu biajmaliha zinamalizana kwa hasad na mioyo mibaya waliokuwa nayo viongozi wa taasisi hizo. Kuna taasisi ngapi Tanzania za Kiislamu? Kwa mwaka zinafanya vikao vingapi kushughulikia matatizo ya Uislamu? Sheitani ametuchezea. Ukimsoma Ibnul Qayyim katika kitabu chake kigumu, lakini ameeleza Talbisi Iblis, namna gani Iblis alimfungua milango katika majumba ya mashekhe na maimamu na maustadhi waliopita huko nyuma kabla sisi hatujazaliwa. Ukisikia Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi na wanaofanana na yeye akija Dar es Salaam, hata akiwa na ndugu ulufu hafiki kwa ndugu yake, anafikia nyumbani kwa shekhe wake. Chukua mfano huo, huu ni mfano mmoja tu, unhun hawa hadha, huu ni mfano mmoja. Shekhe anayetoka Tanga akija Dar es Salaam hafiki kwa ndugu zake, anafika nyumbani kwa shekhe. Sheikh Ramadhan Abbas pale Mkunguni ilikuwa ndiyo kambi ya mashekhe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mada nyeti, ni mada ambayo ndiyo inayotutafuna Waislamu sharqan wa gharban, junuban wa shimalan, ulimwengu mzima tunatafunwa na dhambi ya hasadi, dhambi ya uchafu wa mioyo. Kama kuna mada ambayo inatakiwa media muisambaze bila kukoma, ni hii mada ambayo leo walimu wetu wanaizungumza. Hii ni mada ambayo inatakiwa izungumzwe, si mwaka mara moja tu. Ndiyo mada ambayo inautesa ummatul islamia. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Islahul qulub huwa sababu alfawzi wan najat, kuzitengeneza nyoyo ndiyo sababu ya mafanikio na kufuzu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa aya ya 54 analitaja gonjwa sugu, gonjwa kutu, gonjwa lililoshindikana kinga, ambalo limefungua ubalozi wa kudumu ndani ya mioyo ya wanadamu, la siyama almuslimin, gonjwa la hasad. Hasad, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, hivi watu bado wanaendelea kuwafanyia watu husda kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika fadhila zake. Huu ndio ugonjwa wa kwanza uliokuwa mkubwa kabisa katika mioyo ya Waislamu, katika mioyo ya wanadamu, ambao unatakiwa kuondolewa, gonjwa la hasad. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akaja na muashirat na alama, viashiria vinavyoonyesha Waislamu wakijipamba na viashiria hivyo, maana yake wamekumbwa na gonjwa la hasad, na wakijiepusha na viashiria hivyo, maana yake wameufunga ubalozi wa hasad, wameufunga ugonjwa wa mioyo katika mioyo yao kwa kuachana na vile ambavyo ameviashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira radhiallahu anhu yarwi lana alhadith. Abi Huraira bingwa Mkubwa katika upokezi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume alipata kusema maneno yafuatayo siku moja: la tahasadu, la tahasadu. Mtume anautengeneza moyo na anazitengeneza nyoyo kwa kuvitaja viashiria ambavyo ni haram kuwemo katika moyo wa Muislamu, ni haram kufanywa na Muislamu. Kwanza akasema la tahasadu, msifanyiane hasad. Hasad, 90% ya waliomo leo humu ni wanafunzi na mashekhe wetu, hakuhitajiki jambo kulifasiri sana. La tahasadu, msifanyiane husda, wala tanajashu, wala msizidishiane bei katika biashara. Katika moja ya magonjwa ambayo Mtume anayasahihisha ni yale ambayo yanayopatikana katika business. Uislamu ni business. Mtu anapokuwa ni businessman, basi ahakikishe kwamba gonjwa hili ndani ya moyo wake linatakiwa liondoke. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, msichukiane. Wala tadabaru, wala msihamane. Muislamu likawa ni jambo la kawaida, siku imepita hajasalimiana na Muislamu mwenzake min salati subhi ila al-isha, wanasali msikiti mmoja nyuma ya takbira moja ya imamu wao, lakini Muislamu anaona dhambi kumpa mkono Muislamu mwenzake. Mtume anatengeneza kinga ya magonjwa ya moyo. Wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd, wala mmoja wenu asiuze juu ya bei ya mwingine. Ukaona huyu ukatangaza bei fulani na wewe ukenda ukapunguza ili la kwako lifanikiwe. Uislamu umejikita katika engo zote, na kila engo ambayo Uislamu unaielezea engo hiyo, basi gonjwa la moyo linasafishwa katika engo hiyo. Sallu ala Muhammad. Magonjwa ya moyo Mtume anayatibu katika kila eneo. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. La yadhlimuhu, Muislamu hana sifa ya kumdhulumu Muislamu mwenzake kwa hasad, kwa chuki, akafika mahala amemdhulumu haki yake, amemdhulumu kwa kumpakazia skendo asiyokuwa nayo. Waislamu wangapi wako sero, wako magerezani kwa skendo za kubambikiziana kati ya Muislamu na Muislamu? Waislamu wangapi wamefungwa sanawatu na adida kwa sababu tu ya hasadi ya Muislamu mwenzake anayesali naye msikiti mmoja, imempelekea Muislamu kufungwa. Gonjwa la moyo, gonjwa la moyo. Wala yakhdhulhu, Muislamu hamdhalilishi Muislamu mwenzake. Yale yote yaliyozungumzwa na makubwa hawa, Mtume anayasamaraizi katika maneno yake yanayotoka, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sifa ya Muislamu ni kutomdhalilisha Muislamu mwenzake. Ikitokea Muislamu amesimama kumdhalilisha Muislamu mwenzake, aupime Uislamu wake. Wala yakdhibuhu, Muislamu hamdanganyi Muislamu mwenzake. Magonjwa ya moyo haya Mtume anayatibu. Wala yahqirhu, hili ni eneo ambalo lipigiwe mstari mwekundu. Wala yahqiruhu, Muislamu hana sifa ya kumdhalilisha Muislamu mwenzake, kumdugisha Muislamu mwenzake. Mtume akasema attaqwa hahuna Wayushiru ila sadrihi thalatha marrat, anaashiria Mtume katika kifua chake kwamba uchamungu uko hapa kifuani, uchamungu uko hapa kifuani, uchamungu uko hapa kifuani. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayeleta tiba katika hospitali iliyotengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lesensi ya kutibu wagonjwa katika hospitali hiyo anakabidhiwa Mtume Muhammad. Anatoa tiba kwa umma, anatoa mafundisho kwa umma namna ya kuondokana na magonjwa ya hasad ambayo leo ndiyo yanayotafuna ummatul islamia. Kisha anasema bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, inamtosha mtu kutengeneza shari, kuwa amefanya shari, kufanya lile tendo la kumdhalilisha Muislamu mwenzake. Kila Muislamu ambaye anaitumia media kumdhalilisha Muislamu mwenzake, akiwa sufi huyo ni mnafik, akiwa min ahli sunna huyo ni mnafik, akiwa min ahli salafi huwa ni mnafik. Sallu ala Muhammad. Huwezi ukaitumia media. Media ni hii ambayo anaitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kukataza mambo ambayo leo ndio tunaona fakhri Muislamu kwa Muislamu kumshambulia Muislamu mwenzake, kumdhalilisha Muislamu mwenzake. Mtume anataka hata yule mtu ambaye amefanya kosa lake mwenyewe binafsi, dhambi zinaongezeka pale ambapo anaamua kulitangaza kwa siri kosa lake. Kalifanya kwa siri kosa lake, akaamua kulitangaza wakati siri yake ameijua Mwenyezi Mungu. Sikwambii kosa ambalo amelifanya mtu mwingine, Muislamu akawa analitangaza kupitia media. Islah alqulub huwa sababu alfawz wan najah. Waislamu tuna mapenzi ya kinafiki, na kama alivyosema Sheikh Taha Suleiman Bane atala Allahu baqah, mwalimu wetu mpenzi, tuna mapenzi ya kinafiki, tunachekeana usoni, ndani ya mioyo tunalipuana mabomu ya nyuklia, mioyo yetu zinatembea aslihatu damari shamil. Idha raaita nuyuma al-laythi bariza fala tadhunanna anna al-laytha yabtasimu, ukiyaona meno ya simba yako wazi usimdhanie simba anakuchekea, kimbia. Ibn Malik katika alfia yake katika mlango wa kana na dada zake alisema, alileta ushahidi, laisa kullu man yubdi albashashata kainan akhaka idha lam tulfih laka munjida. Laisa kullu man yubdi albashashata kaina, ndipo wanavyoishi leo mashekhe, maustadhi, maimamu. Si kila yule ambaye anakuoneshea furaha kana laka laisa kullu man yubdi albashashata kainan akhaka, si kila yule ambaye anakudhihirishia furaha ni ndugu yako. Idha lam tulfih laka munjida, pale ambapo hadhihirishi namna yote ya kukusaidia. Ndugu zangu Waislamu, katika kuzitengeneza nyoyo, nyoyo ambazo tafsiri yake inatafsiriwa usoni, uso ndio unatakiwa utafsiri kile ambacho kilichomo ndani ya moyo. Jamalul wujuhi ma qubhi nufusi kalqindiri fi qabri almajus. Jamalul wujuhi, nyuso za Waislamu ni nzuri sana, zinapeana mikono kwa kufurahikiana sana. Ma qubhi nufus, lakini nafsi, mioyo ni ya mibaya ya hovyo kabisa. Unampa Muislamu mwenzako mkono huku na mlani, kalqindiri fi qabri almajus. Kitendo hicho ni mfano wa kandiri au chemli iliyowashwa juu ya kabri la mpagani, akiamini kwamba ile kabri inamwangazia aliyomo ndani ya chemli inamwangazia yule aliyomo ndani ya kabri. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mada nyeti, ni mada ambayo ndiyo inayotutafuna Waislamu sharqan wa gharban, junuban wa shimalan, ulimwengu mzima tunatafunwa na dhambi ya hasadi, dhambi ya uchafu wa mioyo.
Kama kuna mada ambayo inatakiwa media muisambaze bila kukoma, ni hii mada ambayo leo walimu wetu wanaizungumza. Ndugu Waislamu, Qur'ani kwa kuzingatia ni ugumu uliomo ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametumia mifano mingi sana. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathali. Mwenyezi Mungu ametoa kila aina ya mfano akusogeze katika kuielewa Qur'ani, katika kuuelewa Uislamu. Nami niwaletee mifano katika hii sehemu fupi ya hutuba ya pili inayoonyesha namna gani magonjwa ya moyo yalivyojikita katika mioyo yetu yamepelekea natija hii ifuatayo. Maimamu wao kwa wao wamekuwa wanachukiana. Wakubwa waliopita miaka 40 iliyopita, mashekhe waliopita huko nyuma kabla sisi hatujazaliwa, ukisikia Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi na wanaofanana na yeye akija Dar es Salaam, hata akiwa na ndugu ulufu hafiki kwa ndugu yake, anafikia nyumbani kwa shekhe wake. Chukua mfano huo, huu ni mfano mmoja tu, unhun hawa hadha, huu ni mfano mmoja. Shekhe anayetoka Tanga akija Dar es Salaam hafiki kwa ndugu zake, anafika nyumbani kwa shekhe. Sheikh Ramadhan Abbas pale Mkunguni ilikuwa ndiyo kambi ya mashekhe. Leo ni nyumba gani ambayo shekhe anatamani kwenda kubakia japo saa moja kwa shekhe mwenzake? Afunge safari kwamba leo nataka nikalale kwa shekhe fulani, illa man rahimahumullah, kuonesha kwamba nyoyo zimeharibika, maimamu wanachukiana, maustadhi ndo usiseme, maustadhi wao kwa wao wanachukiana. Wanafunzi wenzangu waliokuwa hapa, kutokana na yale magonjwa ya moyo, kina Sheikh Tabani hawa miaka hiyo wanasoma huko, ilikuwa ni fakhri kama hujui somo la nahwu, hujui somo la balagha, kuna mswahili mwenzako analifahamu, Mungu amempa taufiki, wewe unajifakharisha kwenda kusoma kwake. Ni wanafunzi wangapi leo yuko tayari kusomeshwa somo ambalo yeye halijui, anamuona mwanafunzi mwenzake ni mahiri katika mlango wa mirathi, lakini kwa roho mbaya aliyokuwa nayo hayuko tayari kwenda kukaa kitako asomeshwe na mwanafunzi mwenzake, hayuko tayari. Taasisi za Kiislamu zinamalizana, taasisi za Kiislamu biajmaliha zinamalizana kwa hasad na mioyo mibaya waliokuwa nayo viongozi wa taasisi hizo. Kuna taasisi ngapi Tanzania za Kiislamu? Kwa mwaka zinafanya vikao vingapi kushughulikia matatizo ya Uislamu? Sheitani ametuchezea. Ukimsoma Ibnul Qayyim katika kitabu chake kigumu, lakini ameeleza talbisi Iblis, namna gani Iblis alimfungua milango katika majumba ya mashekhe na maimamu na maustadhi. Hakuna taasisi inayojifakharisha kuzialika taasisi nyingine kukaa kudiscuss jambo la Uislamu. Kila taasisi inaimaliza taasisi nyingine. Leo tunajivunia shule za Kiislamu, lakini mnaelewa mchezo unaofanyika katika shule za Kiislamu. Unapofika muda wa kupokea wanafunzi, kipindi kile cha Januari, kuna wizi wa wanafunzi. Mwanafunzi kaandikishwa kujiunga na shule A ya sekondari, ile stendi anayoshuka anakuta makomando wamejipanga, wanamnyakua yule mwanafunzi kumpeleka katika shule B. Wote wanakwenda katika shule za Uislamu. Hakadha huwa sunna, hakadha huwa tasawuf, hakadha huwa salaf. Sallu ala Muhammad. Taasisi zinamalizana. Ukienda polisi, jamani, hili jambo halipo, sisi hatukulitengeneza, wanakutolea mkeka uwapa, limeletwa na Waislamu wenzenu kwamba nyinyi kadha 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 kadha. Sisi tufanyeje? Sisi tufanyeje? Hii ni mada ambayo inatakiwa izungumzwe, si mwaka mara moja tu. Ndiyo mada ambayo inautesa ummatul islamia kwa ubaya wa mioyo Yetu imefika mahala leo hata zile minhatu dirasia zinatolewa kwa madhhab. Minhatu dirasia, mtu anakutazama anta sufi na hii minha nayo mimi sufi ndakupa, anta sunni na hii minha nayo mimi sunni nakupa. Walaksu khilaf. Kama minha nayo mimi sufi, aliyoko mbele yangu ni mwanafunzi wa kisunni simpi. Kama minha dirasia anayo sunni, anayekuja kuomba minha ni sufi hapewi. Tunamdanganya Mtume, tunamdanganya Mtume. Na hivyo hivyo katika misimu ya hija, hivyo hivyo katika misimu ya hija, mtu anazo tiketi za hija kadhaa, lakini anamtazama huyu nani yuko upande wangu, hawezi akampa. Mioyo imekuwa mibaya kiasi ambacho tunanyimana hata zile fursa, kitu ambacho hakikuweko huko nyuma. Wakubwa hawa wanajua, waliotangulia kwa unajua, hakikuwepo. Leo tumefikia hatua hiyo. Mimi ninaona usisa kumwalika mtu ambaye hayupo katika upande wangu kuja kufanya discussion ya jambo la maendeleo ya Uislamu. Ile talbisi Iblis, unabikum bi khabarin adhim, ile talbis Iblis imefika mahala leo kila msikiti unaoanzishwa sheitani anatuchezea, wanatengeneza katiba. Ile katiba imekusanya mambo mazuri sana, kwamba wanataka wawe na zahanati, wanataka wawe na primary school, wawe na secondary school, wawe na chuo, wawe na university. Katika kata moja yenye misikiti mitano au saba, kila msikiti unatengeza katiba yenye mfumo kama huo. Waislamu gani wanaotengeneza jambo hilo? Fa'tabiru ya ulil albab, fa'tabiru ya ulil absar. Kata moja ina misikiti mitano sita, kila kata inapeleka katiba yake kwenda kusajiliwa, imejaa mambo hayo. Kwa hiyo unafika mahala Waislamu hatuna jambo la maendeleo kwenye kata, tukae pamoja. Sheikh Muharram anauangalia msikiti wangu, au msikiti wangu nina mpango wa kutengeneza school, kwa hiyo nyinyi endeleeni kivyenu. Tunaendelea kupigwa na aibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Nakupeni huu mfano mmoja jinsi mioyo ilivyobadilika kwenye kata moja. Billahi alaikum, haya tuamue kwenye hiyo kata moja tujenge shule moja, jasho linatutoka. Leo kila msikiti una mpango kazi wa kuwa na university. Kwa hiyo misikiti mitano kwenye kata moja wanahitaji wajenge university tano. Tunaweza? Kwa sababu ya hasad, kwamba imamu huyu shekhe huyu hayuko tayari kukaa na imamu wa msikiti yule. Wangapi tunakabilishana katika manabir? Sheikh Rusagaja huyu anajiita yeye ni ndondo wa misikiti ya kutuba za Ijumaa, leo huku kesho huku. Lakini wangapi wenye utaratibu wa kukaribishana katika misikiti? Leo njoo tuwe kutuba kwangu, na ukimwita kaja na uchawi kakuondoa kachukua yeye. Hasad. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie hutuba hii muone namna gani Khulafau Rashidun wanaotakiwa kutetewa kwa nguvu zote walivyokuwa wanasimamia nidhamu ya mioyo. Ukimwona Muislamu anamtukana Muislamu zake, maanake moyo wake unakutu, moyo wake haujatengeneka. Wakati wa uongozi wa Umar ibn Khattab, ukisoma somo la adab literature, kuna bwana mmoja anaitwa Hutai'a. Hutai'a ni shair wa fahlu min fuhuli aljahiliya wal Islam. Siku moja huyu aliteleza, alimtukana mtu mmoja anaitwa Az-Zabarqan ibn Badri. Alitengeneza kasida yake akamtusi Az-Zabarqan ibn Badri pale aliposema da'i al-makarima la tarhal li buqyatiha waq'ud fa anta at-ta'imu al-kasi. Da'i al-makarim la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta at-ta'imu al-kasi. Umar hakuwa bingwa katika eneo la shairi, hakuwa bingwa, anazijua shairi. Az-Zabarqan bin Badri baada ya kuambiwa moja kwa moja akakimbilia kwa Khalifatul Mu'minin Umar bin Khattab. Ya Umar, Hutaia amenitukana. Amekwambiaje? Amenambia da'i al-makarima la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta at-ta'imu al-kasi. Umar, angalia moyo wake ulivyokuwa na insaf, moyo wake ulivyokuwa mweupe, hakujiona kwamba mimi bwana ndio rais wa Uislamu, nishindwe kuelewa huu beti. Fasta'lama Hassan bin Thabit, akamwita Hassan bin Thabit, wewe ndio professional yako hii, hebu usikilize huu beti alafu nipe jibu. Atarahu hajahu, unaona kwamba huyu amemtusi? Hassan yeye hakutaka kuuliza mara mbili kwa sababu ndio professional yake, bingwa. Akasema naamu, amemtusi. Umar kwa sababu moyo wake umekosa nidhamu, alichokifanya nini? Sajjanahu, sallallahu ala Muhammad, akamuingiza jela. Alikuja kutoka baadaye kwa kujitetea kwa abiati ambazo alimshawishi Umar kuja kuzisoma, ukirejea katika mambo ya Adam. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hata viongozi walikuwa wanasimamia katika kutekeleza utekelezaji wa mioyo yetu pale ambapo mtu ikitokea anamtusi Muislamu mwenzake. Tuna wajibu wa kuzishauri taasisi zetu kuu zote, zile taasisi zetu kuu, tuna wajibu wa kuwaita watu ambao, na hasa sisi wanafunzi tuliokuja na slogan ya rudud ya kutukanana, kuwadhalilisha watu, tunatakiwa tuitwe. Na ikifika mahala, ikiwa Umar amemfunga huyu mtu kwa kumtusi Az-Zabarqan bin Badri, kuna kosa gani kama mtu ndio haiba yake kutukana mashekhe? Tunazo mamlaka za kumfungia mtu. Hilo jambo lipo ndani ya mikono yetu, kwamba huyu asipewe hata kiota cha Waislamu kuzungumza, kwa sababu hana akhlaq, hana maadili. Tusimamie hilo afu tuone serikali itatuingilia. Tunafungiana katika vitu ambavyo la mahala lahu min al-i'rab. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, islahul qulub huwa sababu al-fawz wan najah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم أصحابي سادات حنفاء وخص منهم الأربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن الستة الباقين من العشرة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.